Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mengi sana yameweza kuibuka baada ya mwanadada Diva The Bawse ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Malavidavi cha Wasafi FM kuweza kuweka wazi sababu ambazo zilisababisha yeye na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni King Kiba kuweza kuachana. Na sababu ambayo aliweza kuisema katika kipindi kile cha Malavidavi, alisema ni sababu King Kiba kipindi hicho alikuwa hana mkwanja wa kutosha, yani hajajitosheleza kimaisha. Na pia mashabiki wengi wameweza kuinuka na kumweza kumuuliza Diva kwamba ni kwa sababu gani aliweza kumwacha mwanaume ambaye alikuwa anajali kama Alikiba, eti kwa sababu tu alikuwa hana fedha. Na Diva The Bawse akaweza kumjibu na kuweza kusema kwamba hajali mwanaume kwamba amjali kwa maneno tu, bali anajali mwanaume amjali kwa pesa, yani atumie fedha zake katika uzuri au urembo aliokuwa nao. Na pia moja ya shabiki aliweza kumuuliza kwamba Shehe Abdulrazak ambaye ni mume wake kwa sasa Diva The Bawse, kwamba anamkwanja kiasi hicho cha kuweza kusema anamridhisha yeye, na aliweza kusema kwamba mume wake ambaye ni Shehe Abdulrazak anamridhisha na pia ana fedha nyingi sana ambazo zinaweza kumfurahisha, na pia anamfanyia mambo mengi kama surprise, na pia anaenjoy kuwa naye. Yani official Abdulrazak ana hela za kutosha, kutokana ndo maana amekubali kuolea naye na kuishi naye, na kwa sasa wanatarajia kupata mtoto naye. Basi hiyo ndo sababu ambayo iliweza kusababisha yeye na King Kiba kuweza kuachana. Wewe kama shabiki una nini cha kuzungumza? Weka comment yako hapo chini ya comment section. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu kali zinazotokea hapa studio kwetu.